Na hapa nilikuwa naangalia taarifa kupitia 10% ya makusanyo ya ndani ya halmashauri ya Chalinze toka 2016 mpaka leo 2021, halmashauri kupitia 10% wameshatoa fedha bilioni 1.7 kwenye vikundi 382 na wanufaika ni zaidi ya watu 36,000. Lakini pia leo natarajia kukabidhi hundi ya milioni 318,754,000 kwa
Kiuchumi ya wanawake wa Chalinze. Ila ningependa kusema mawili. La kwanza, ndugu zangu, tunaianza safari, tunazindua jukwaa letu la kuwawezesha wanawake kiuchumi halmashauri ya Chalinze katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mlezi wa majukwaa haya tangu akiwa makamu wa rais na sasa hivi ni rais wetu. Ametoa chachu sasa ya majukwaa haya kujipanga upya. Nadhani safari hii tutaendelea vizuri kama ambavyo mwenyekiti wetu wa jukwaa amesema hapa. Kwa hiyo niwaombe tukae kawa tayari, mama amedhamiria, wenyewe mnaona mambo yanavyoendelea, na hata hivi karibuni amezindua kamati ya kumshauri masuala ya usawa wa kijinsia. Lengo lake ni kwamba hakuna atakayeachwa katika safari ya maendeleo ya nchi yetu. Mama Samia oye! La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukushukuru tangu umeripoti katika kituo chetu cha wilaya ya Bagamoyo, kazi zako ni nzuri, umeendelea kupambana, lakini hususan kuipambania halmashauri zetu mbili, lakini kipekee kwa zile ajenda zinazowagusa wanawake, zile changamoto tumekuona ukizifanya hizo kazi. Tunashukuru uwepo wako hapa leo. Tuna imani ajenda yetu, jambo la mama ni jambo letu, lakini utatuongoza wewe, ndio kidedea wetu katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya oye! Oye!
Majukumu hayo, hivyo tunatoa rai kwa halmashauri na wadau waweze kutoa msaada huu ili kuongeza ufanisi na utekelezaji wa majukumu ya jukwaa, kwa kuwa sasa jukwaa halina vyanzo vya mapato vya uendeshaji. Ndugu mgeni rasmi, jukwaa linakusudia kuanzisha SACCOS ya kina mama ili kuweza kuunganisha nguvu na mitaji ili kuongeza harakati za uanzishaji wa miradi ya jukwaa hivyo. Hivyo basi tunaomba kupatiwa mafunzo ya jinsi gani uanzishaji wa SACCOS, uongozi wa mambo mbalimbali ili kuongeza uwezo na ujuzi katika jambo hili. Uanzishaji wa SACCOS utatusaidia kwa kiasi kikubwa wanawake kuwa pamoja na kupata mitaji kwa ajili ya kuanzisha kuendeleza miradi yetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama viongozi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi halmashauri ya Chalinze tunaahidi kutoa ushirikiano na wa kutosha na msukumo chanya wa kuchochea maendeleo ndani ya wilaya yetu na kwa wanawake wa Chalinze.
Kuwakomboa na kuwaweka mifumo ya kisheria na mipango madhubuti ya kuelimisha na kuendeleza wanawake. Halmashauri ya Chalinze tayari imefanikiwa kuunda jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwezi wa 10 2021. Lilikuwa na viongozi watano wa ngazi na 75 kutoka ngazi za kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na muda naomba niende moja kwa moja kwenye mafanikio yaliyopatikana. Uwezeshaji wanawake kiuchumi umekuwa chachu ya mafanikio katika kumkomboa mwanamke kutoka umaskini wa kipato cha maendeleo ya kijinsia. Mafanikio hayo ni kama ifuatavyo. Halmashauri imetekeleza sheria ya utengaji na utoaji wa mikopo kwa kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lengo la utoaji wa mikopo hii ni kuongeza kipato cha mwanamke moja kwa moja kikundi na kuhakikisha pato la familia na jamii linainuka. Hii imesaidia kuongeza kipato kwa wanawake kupitia vikundi na mtu mmoja mmoja. Matarajio ya halmashauri hadi kufikia mwaka 2025 pato la mwanamke litaongezeka maradufu kupitia shughuli walizowezeshwa kupitia mikopo inayotokana na mapato ya ndani.
Lakini sasa tunaitaka Chalinze mpya. Chalinze mpya hapa, kwa taarifa tu wanatuonyesha zaidi ya kina mama 700 wamepata mikopo. Lakini washukuru Wale watu ambao vikundi vilivyotoa ushuhuda. Sasa tunataka Chalinze mpya ambaye akina mama wenye vikundi vya kuonekana, sio vile vikundi ambavyo mnachukua hela mnagawana, mkopo ukiisha na maisha yamekuwa duni. Tunataka vikundi ambavyo mnajiunga, mnakuwa na mradi wa pamoja, maisha yanaendelea. Hapo vipi? Na tuwe wa kweli. Wakati mwingine hata hii tija hii ni vikundi vichache. Sasa ninyi waombe sana, tujiombe sana kwamba sasa hata afisa maendeleo ya jamii tuelekeze vikundi mkakati ili tuwasaidie kikweli kweli akina mama.